Kwanza tunaipongeza Tume ya Madini, kuanzia ofisi ya madini mkazi mkoa wa kimadini Mbogwe, katibu wa Tume ya Madini, waziri wa madini Bwana Doto Biteko Dokta. Tunashukuru sana serikali kwa kusikia kilio chetu cha miaka mingi, zaidi ya miaka 5, na sasa serikali ikaamua kutupa leseni, tukasilimisha rasmi tuwe wachimbaji tunaochimba kwenye mgodi wenye leseni. Tunashukuru sana serikali, hususan serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan. Mama, tunashukuru sana kwa kusikia kilio chetu cha miaka mingi, Tume ya Madini kwa kutuamini kama Watanzania wakatupa leseni. Kwa kweli tunashukuru kutoka kwenye mioyo yetu, tunashukuru sana. Na sisi kama wachimbaji, kwa uaminifu huo huo ulioonyesha serikali ya kutuamini kutupa leseni, na sisi tumejipanga kuhakikisha tozo zote za serikali zinazozitoza katika mgodi wetu zinafika kama zilivyo, kwani kupewa leseni kwenye mgodi kama huu ni serikali kuonyesha uaminifu, na sisi tumeonyesha uaminifu kwao, manake ni gumzo la muda mrefu. Kwa hiyo tunampongeza sana mama pamoja na wizara na watumishi wake, waziri wa madini kwa kutupa leseni. Sisi tunawaahidi tutajitahidi kadri iwezavyo kuongeza mapato ya serikali.
Naitwa Vincent Maige, ni mwenyekiti wa mgodi huu wa Isanjabadugu. Pamoja na mafanikio tuliyoyapata, penye mafanikio hapakosi changamoto. Mgodi huu bado una changamoto zifuatazo. Kwanza kabisa ni vifaa ambavyo tunavitumia katika kuchimba. Vifaa hivi ni duni, sio vile ambavyo ni standard. Kwa hiyo sisi ombi letu kwa serikali pia ni kutusaidia vifaa ili utendaji wetu uwe mzuri wenye mafanikio. Vifaa ambavyo tunavihitaji hapa ni vile ambavyo ni vya kisasa. Tunapopata vifaa vya kisasa vinatusaidia pia kupunguza ajali, lakini pia vifaa vile vinatusaidia kuzalisha kiwango kikubwa cha dhahabu. Kwa hiyo tungevipata vile vingeweza vikatusaidia, kwa mfano excavator pamoja na vitu vingine ambavyo vinasaidia katika hali ya uchimbaji.
Kwa majina naitwa Modesta James Wiselo, ni meneja wa mgodi wa Isanjabadugu and Partners. Kwa ujumla, mimi naomba nishukuru sana serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuwatazama wachimbaji kwa jicho la kina zaidi. Pongezi za dhati sana ziende kwake. Mimi kama meneja wa mgodi wa Isanjabadugu and Partners, leo naomba nizungumzie kama mwanamke niliyeko hapa kwa niaba ya wanawake wenzangu. Tuko hapa, kazi za uchimbaji zinaendelea, na mimi kama mwanamke ninahakikisha nimesimamia. Lakini sio hivyo tu, mimi ni mwanamke ambaye nimethubutu kusimamia zaidi ya watu 3,000 ndani ya mgodi huu. Aidha tu niwaambie wanawake wenzangu huko walipo, wathubutu, wanaweza. Na imani jemedari wetu Mama Samia Suluhu Hassan yupo pale, ni kiongozi tosha kabisa na anafanya vitu vinavyoeleweka na vinavyoonekana katika jamii. Kwa upande wa uzalishaji, baada ya kupatikana kwa leseni nishukuru sana, uzalishaji upo na umeme ulivyosimama mpaka sasa hivi uzalishaji tumeongeza zaidi na zaidi kuliko kule awali, kwa sababu kwa sasa watu wana uhakika, anajua akiwekeza amewekeza sehemu sahihi, ana ule wasiwasi kama ilivyokuwa awali. Maana walikuwa wanaogopa kwamba naweza nikaweka hela nyingi, je, kesho mgodi tukinyang'anywa itakuwaje? Saizi huo woga na hofu imeondoka. Kwa hiyo tunaiahidi serikali tutaongeza mapato kwa serikali yetu zaidi, lakini pia mapato binafsi kwa ajili ya kupunguza wigo wa watu wanaotegemea serikali.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.